Tatu ya tarehe 17 kwa mwezi huu wa 10. Karibu DW, na kwa niaba ya wote watakaosikika, mimi ni Sudi Mnette.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Hawa Bihoga. Kwanza ni muhtasari wake. Urusi yavurumisha makombora upya katika miji ya Ukraine. Waziri mpya wa fedha Uingereza kutoa tamko mapema kutuliza masoko ya fedha. Na AU UN watoa mito mipya ya mazungumzo baina ya Ethiopia na TPLF. Habari kamili. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelaani mashambulizi mapya ya Urusi yaliyohusisha makombora ya ndege zisizo na rubani na kuyataja kama ugaidi dhidi ya raia. Ndege hizo zisizo na rubani zilizotumiwa na Urusi zimepachikwa jina la kamikaze kwa sababu zinaharibika baada ya kupiga shabaha. Rais Zelensky ameandika katika mtandao wake wa Telegram kwamba adui anaweza kushambulia miji lakini hawezi kuidhoofisha Ukraine. Mamlaka ya mji mkuu Kiev imetoa tahadhari kwa raia kwa kuwataka kutafuta hifadhi katika sehemu za kujilinda na mabomu haraka iwezekanavyo. Aidha, katika hatua nyingine, mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya wanakutana ambapo uvamizi wa Urusi nchini Ukraine ni miongoni mwa masuala yanayojadiliwa. Mkuu wa sera za kigeni Josep Borrell amesema Urusi tayari imeshindwa kwenye uwanja wa mapambano.
Russia is more and more isolated.
Urusi imetengwa zaidi na zaidi, kama tulivyoona katika kura za mwisho Umoja wa Mataifa.
We could see on the vote last day in the United Nations. Morally, politically, even military, Russia is losing this war.
Kimaadili, kisiasa na kijeshi, Urusi imepoteza vita hivi, hivyo tunapaswa kuendelea kuiunga mkono Ukraine.
So we have to continue supporting Ukraine.
Uvamizi wa Urusi nchini Ukraine ukiwa unakaribia miezi 8, Ukraine imeendelea kuomba uungwaji mkono kutoka kwa washirika wake wa Magharibi. London. Waziri mpya wa fedha wa Uingereza anatarajiwa hii leo kufafanua mipango yake ya kodi na matumizi wiki mbili kabla ya wakati katika juhudi za kutuliza masoko yaliyovurugwa na sera za kiuchumi za serikali. Waziri huyo Jeremy Hunt anatarajiwa kufuta hatua zaidi zilizotangazwa na serikali ya Waziri Mkuu Liz Truss mnamo Septemba 23. Truss alimteua Hunt siku ya Ijumaa baada ya kumfuta kazi mtangulizi wake Kwasi Kwarteng. Mipango ya Truss na Kwarteng ya kupunguza kodi ilisababisha mzozo katika masoko ya fedha na kuilazimu Benki Kuu ya England kuingilia katika kuzuia mzozo huo kusambaa na kuathiri uchumi mpana. Tangu wakati huo, serikali imeachana na baadhi ya vipengele vya mpango huo na kutangaza kuwa ingetoa tamko la mpango kwa muda wakati wa Oktoba 31, lakini masoko yameendelea kuwa mashakani na Hunt ameamua kwamba lazima atoe tamko kutuliza hali mapema. Paris. Idadi ya wafungwa waliofariki katika moto uliozuka kwenye gereza la ulinzi mkali la Evin mjini Tehran imeongezeka maradufu na kufikia watu 8. Tovuti ya mahakama imeripoti leo Jumatatu kwamba wafungwa wengine ambao walijeruhiwa vibaya katika mkasa huo walifariki hospitalini. Hii ni baada ya hapo awali kuripoti idadi ya watu 4 waliofariki. Serikali ya Iran imesema moto huo ulisababishwa wahalifu waliotaka kuchoma moto ghala la mavazi. Na makabiliano yaliripotiwa baina ya wafungwa wenyewe na kuenea kati ya wafungwa na walinzi wa gereza waliotaka kutuliza ghasia hizo. Mamia waandamanaji waliokamatwa wiki iliyopita walipelekwa katika gereza la Evin linalofahamika kwa mateso dhidi ya wafungwa wa kisiasa. Maandamano hayo yalizuka baada ya kifo cha msichana Mahsa Amini aliyepoteza maisha akiwa mikononi mwa polisi. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yanashuku kuwa idadi ya vifo kutokana na vurugu za gerezani yumkini ni kubwa kuliko iliyotangazwa. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn, Luxembourg. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amesema nchi za Umoja wa Ulaya Imeidhinisha vikwazo vipya dhidi ya Iran kwa waliohusika na ukandamizaji unaoendelea dhidi ya maandamano. Baerbock ameyasema hayo katika mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya na kuongeza kwamba sehemu ya vikwazo ambavyo vitaidhinishwa ni pamoja na wahusika kufungiwa mali zao pamoja na kupigwa marufuku kusafiri katika mataifa ya Umoja wa Ulaya. Aidha, ameongeza kwamba lengo la vikwazo hivyo vipya ni kusimamia uwajibikaji dhidi ya uhalifu wa kikatili kwa wanawake na vijana. Maandamano ya nchi nzima yalizuka kufuatia kifo cha msichana wa Kikurdi Mahsa Amini mwenye umri wa miaka 22 ambaye alikamatwa na polisi wa maadili kwa kile kinachotajwa kukiuka sheria ya uvaaji kwa wanawake. Addis Ababa. Umoja wa Afrika umetoa wito kwa mamlaka ya shirikisho la Ethiopia na wapinzani wao katika jimbo la kaskazini la Tigray kusitisha uhasama wakati mapigano makali yakizuka na kuongeza hofu juu ya mzozo wa kibinadamu. Mkuu wa kamisheni ya umoja huo Musa Faki Mahamat katika taarifa yake aliyoitoa jana Jumapili ameelezea wasiwasi mkubwa kuhusu mapigano hayo na kutaka usitishwaji wa haraka usio na masharti na kupelekwa kwa misaada ya kiutu. Wasiwasi kama huo ulielezwa pia na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ambaye mwishoni mwa juma lililopita alihimiza kusitishwa mara moja kwa mapigano hayo. Wimbi jipya la mapigano baina ya jeshi la Ethiopia na wapiganaji wa kundi la ukombozi wa Tigray TPLF lilizuka mwezi Agasti kumradhi, baada ya afueni iliyoafikiwa mwezi Machi. Abuja. Mamlaka nchini Nigeria zimefahamisha leo kuwa zaidi ya watu 600 wamekufa katika mafuriko mabaya zaidi kuwahi kutokea katika muongo mmoja nchini humo. Maafa hayo pia yamewalazimu zaidi ya watu milioni 1.3 kuyahama makazi yao. Waziri wa masuala ya binadamu wa Nigeria amesema mafuriko hayo yameharibu pia zaidi ya nyumba 82,000 na kuharibu ekari 272,000 za mashamba. Eneo la kusini mwa jangwa la Sahara limeathirika kwa kiasi kikubwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Shirika la Mpango wa Chakula Duniani na shirika la Umoja wa Mataifa la Chakula na Kilimo limesema mwezi uliopita kuwa Nigeria ni miongoni mwa nchi sita zinazokabiliwa na hatari kubwa ya kukabiliwa na janga la njaa. Na hatimaye Geneva. Mtaalamu wa Umoja wa Mataifa kuhusu umasikini na haki za binadamu Olivier de Schutter amesema mataifa lazima yahakikishe kuwa mafao ya kijamii na mishahara vinapanda kuendana na mfumuko wa bei. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Na msikilizaji, kwa sasa utasikia taarifa ya kuwekwa katika hali ya tahadhari kwa Kampala kutokana na kitisho cha kusambaa kwa Ebola. Polisi ya Kenya ipo lawamani kwa sasa kwa tuhuma za kuhusika na mauaji holela.
Na hili ni jambo ambalo limekuwa tatizo kubwa, kidonda sugu, hasa kwa huduma ya polisi, manake watu wengi wamewalaumu kwamba wametumia nguvu kupita kiasi, wamehusika katika mauaji.
Ni kufuatia miili ya watu watatu kutupwa msituni huko Nakuru. Na Ukraine imesema leo hii kwamba Urusi inaushambulia mji wa Kiev kwa ndege zisizo na rubani. Kama ulivyo utaratibu wa matangazo haya, msikilizaji, muhimu tutumie ujumbe mfupi katika ukurasa wetu wa Facebook na Instagram. Polisi nchini Kenya wanachunguza kitukio ambapo miili ya watu ilipatikana imetupwa kwenye msitu huko Nakuru. Haya yanajiri wakati Rais William Ruto akitangaza kuvunjwa kwa kitengo maalum kwenye idara ya upelelezi katika juhudi za kusafisha makosa yaliyotekelezwa na idara hiyo. Wakio Mbogo na taarifa hiyo.
Polisi wanachunguza mauaji ya wanaume watatu ambao miili yao ilitupwa ndani ya shimo kwenye msitu wa Dundori, kaunti ya Nakuru. Mkuu wa polisi eneo hilo Samson Andanje ameeleza kuwa miili hiyo ilikuwa uchi, ilikuwa imemwagiwa tindikali na ilikuwa na majeraha yanayodaiwa kusababishwa na vifaa butu.
Tumepokea habari kutoka kwa area assistant chief kwamba kuna watu walikuwa wanafyeka along the road na wakawa na uwezo ya kuona kwamba miili zilikuwa zimetupwa. Tulienda kwa scene Tukaangalia miili, miili ilikuwa imeoza kiasi.
Japo hawajaweza kutambua miili hiyo ni ya kina nani, anasema huenda waliuawa kwingine na kutupwa eneo hilo. Wanahimiza wale ambao wamepoteza wapendwa wao kujitokeza ili kuweza kuwatambua. Matukio sawia na haya yameripotiwa katika maeneo ya Menengai Crater hapa Nakuru, Mto Yala huko Kisumu na mjini Thika. Ripoti ya mwaka 2021 iliyotolewa na shirika la Haki Afrika ilikosoa mauaji ya kiholela na matukio ya watu kupotea kwa njia isiyoeleweka mikononi mwa polisi. Ripoti hiyo ilielezea mwaka 2021 kama mwaka ulioshuhudia visa vingi zaidi vya aina hiyo, mauaji ya watu 43 yakirekodiwa. Kupitia mtandao wake wa kijamii, idara ya upelelezi ilitangaza kuvunjiliwa mbali kwa kitengo maalum kwenye idara hiyo maarufu Special Service Unit na kuwataka maafisa wote waliokuwa wanahudumu kwenye kitengo hicho kurejea kwenye makao makuu kwa maagizo zaidi. Muda mfupi baadaye, Rais William Ruto alitangaza kwamba alitoa amri ya kukivunja kitengo hicho maalum, akikituhumu kuhusika na mauaji ya kiholela yaliyokuwa yanafanyika humu nchini.
Mambo ya usalama ikaharibika, polisi wakabadilika, wakawa ni watu wa kuwaua Wakenya badala ya kuwalinda. Tumevunja, mimi nimeamurisha juzi ivunjwe ile ilikuwa inaitwa special sijui nini ya polisi ambayo ilikuwa inaua Wakenya kiholela. Watu wanapatikana kule kwa sijui River Yala, sijui watu wanapatikana huko wameuliwa kiholela.
Rais Ruto ameahidi kufanya mageuzi kwenye idara ya polisi ili kuhakikisha Wakenya wote wanalindwa.
Tunataka kubadilisha Kenya, tuondoe Kenya ya zamani ambayo ilikuwa imejengwa kwa msingi ya vitisho.
Shirika la Haki Afrika ni kati ya wadau ambao wamelalamikia utepetevu kwenye serikali katika kufanya uchunguzi wa matukio ya mauaji na matukio ya watu kupotea kwa njia isiyoeleweka. Wakio Mbogo, DW, Nakuru.
Katika mwendelezo wa habari hiyo ya mauaji holela ya watu nchini Kenya, nimezungumza na mjuzi katika masuala ya usalama nchini Kenya akiwa Nairobi, George Musamali, na kwanza nilitaka kufahamu ufahamu wake baada ya hatua hiyo ya Rais William Ruto kukivunja kitengo maalum kwenye idara ya upelelezi katika juhudi za kukabiliana na uovu huo.
Yeye analizungumzia hivi sasa, lakini mauaji ya kiholela yamekuwa kwa kipindi kirefu. Kumbuka kulikuwa kuna mauaji ya wale makaburi na kina Samir Khan, na yote haya yalihusishwa vitengo vya usalama, lakini wakati huo hatukuwa na hatua ikichukuliwa. Kwa hivyo
Lakini Rais Ruto alikuwa makamu wa rais wakati wote huo.
alikuwa makamu wa rais na si wakati huu peke yake, maanake amekuwa serikalini kuanzia miaka ya 90 mpaka hivi sasa, na hili ni jambo ambalo limekuwa tatizo kubwa, kidonda sugu, hasa kwa huduma ya polisi, maanake watu wengi wamewalaumu kwamba wametumia nguvu kupita kiasi, wamehusika katika mauaji, hasa kwa wale washukiwa ambao walikuwa wanashukiwa kwamba ni wafuasi wa kikundi cha Al-Shabaab, na hali kadhalika tumepata kwamba kuna wahalifu pia ambao ni sugu ambaye miili yao pia imepatikana baada ya wao kukamatwa na polisi.
Kutakuwa na hatua gani baada ya kauli hii ya rais?
Ndio tunanyamaza tutizame tuone kama kutakuwa hatua yoyote ya kisheria ambayo itachukuliwa. Miaka ya hivi karibuni tu wakiwa 2013 hadi 2017 kulikuwa kuna kile kikundi haramu ambacho kilikuwa kinaitwa Mungiki, na pia wafuasi wa kikundi cha Mungiki pia waliweza kukamatwa na watu ambao walishukiwa kuwa ni maafisa wa polisi na kuweza kuuawa na kupotea. Kwa hivyo hii hatua ambayo rais amesema kukivunjilia mbali tu bila kufanya uchunguzi kikamilifu, tujue hasa walikuwa wanahusika kivipi na ni kina nani na sababu ya mauaji haya ni yapi.
Wakosoaji wanasema pengine Kenya haijifungamanishi vyema na sheria za usalama za kimataifa, na ndio maana baadhi ya wanaouawa wanatajwa kuwa raia wa kigeni.
Kwa kweli hilo ni tatizo, maanake wengi ambao walikuwa wamepatikana hapa Kenya haswa ilikuwa inatuhumiwa kwamba ndio wale wanahusika zaidi na ile mambo ya money laundering, na ndio maanake unapata wengi ambao walikuwa wanakamatwa na kupotezwa ama kuuawa ni wale ambao labda kitengo cha polisi kilikuwa kinaona wakiwafikisha mahakamani hawana ushahidi wa kutosha, ni watuhumiwa tu, na hii ilikuwa ni njia fupi ya kuweza kukabiliana na tatizo kubwa la kiusalama ndani ya taifa.
Kuwe na matumaini yoyote au bado watu waseme hizi siasa tu?
Mimi mtizamo wangu, maanake mimi ni mkazi wa Nairobi na nimekuwa katika taifa la Kenya kwa kipindi kirefu. Kumbuka hiki sio kitengo cha kwanza kuvunjiliwa mbali, maanake mwaka 1990 tulikuwa kuna kitengo maalum ambacho tulikianzisha pia katika idara hiyo ya DCI ambayo tulikiita Flying Squad. Baada ya wao kulaumiwa kwa matatizo kama haya ya mauaji ya kiholela, tukakivunjilia mbali, tukaanzisha kitengo kingine ambacho tulikiita Kwekwe. Kwekwe kazi yake ilikuwa ni kukabiliana na Hiki kikundi haramu ambacho kilikuwa kinaitwa Mungiki na kingine kilikuwa kinaitwa Gaza pia kikavunjiliwa mbali, Special Crime Prevention Unit. Hicho pia Bwana Kinoti alikuja akakivunjilia miaka 2 iliyopita, na ndipo akaanzisha hiki kikundi ambacho alikiita Serious Crime Unit ambacho sasa rais amekivunjilia mbali, na Bwana Amin ambaye amechukua wadhifa wa mkurugenzi wa idara hiyo amekivunjilia mbali. Kwa hivyo kwangu ni mtizamo wangu ni kwamba hii ni sura tu itabadilishwa. Kesho tutasikia wameanzisha kitengo kingine na watakipa jina tofauti, lakini madhumuni yake yatakuwa ni yale yale ya vile vitengo vingine vyote ambavyo vimevunjiliwa mbali.
Wewe.